Jamii. Na tukiachana na taarifa hizi kuhusiana na siku ya mazingira duniani, tuelekee mkoani Pwani ambapo serikali ya kijiji cha Chole iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mafia imeuza kinyemela kwa raia wa kigeni eneo la kihistoria lililopo katika kijiji hicho, ambapo kuna majengo ya kihistoria ikiwemo gereza lililojengwa na Wajerumani kipindi cha ukoloni. Wakazi wa kisiwa cha Chole wamemwambia mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo kwamba utaratibu uliotumika kuuza eneo hilo haukupata baraka zozote kutoka mkutano mkuu wa kijiji, bali ulichukuliwa na viongozi wa kijiji hicho chini ya shinikizo la aliyekuwa mkuu wa wilaya Mafia mwaka 2007. Joseph Chiwale aliyeko mkoani Pwani ametuma taarifa ifuatayo.
Wanaowekeza katika visiwa vidogo vilivyopo katika wilaya ya Mafia mkoani Pwani limeendelea chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo Mhandisi Evarist Ndikilo, ambapo pamoja na mambo mengine amebaini kuuzwa kinyemela kwa raia wa kigeni eneo la kihistoria linalomilikiwa na serikali lililopo katika kisiwa cha Chole, ambako kuna jengo la gereza lililojengwa na Wajerumani wakati wa ukoloni. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wakazi wa kijiji cha Chole wameonyesha kuchukizwa kwao na kitendo kilichofanywa na serikali ya kijiji chao kuuza eneo la kihistoria linalomilikiwa na serikali na kudai kwamba walitishiwa na uongozi wa wilaya kila walipojaribu kuhoji uhalali wa kuuza eneo hilo.
Tukagundua kuhusu mkataba, tunaambiwa lazima ukafungwe mkataba. Mimi nikawepo katika ofisi ya mkuu wa wilaya nikamwambia mkataba ninavyofahamu mimi ni uwepo rasimu ya mkataba. Chole sisi ni watu ambao hafifu, hatuna usomi huo. Rasimu ya mkataba imefanywa na mzungu, tena mwanasheria wake pande mbili zote, kafanya ya hoteli, katufanyia na sisi.
Mimi mmoja katika mjumbe ambaye tuliletewa barua mara moja. Baada hapo, ngoja kidogo, baada ya hapo yani baada ya kuwa kikao kile ikawa hakuna tena kinachoendelea. Sasa tukaona inajengwa koti ile pale pana kato, darasa liko ndani, mwalimu iko ndani na pana kato. Sasa sisi ikawa tunauliza, tunahoji hoji kwa mwenyekiti wetu, vipi, mboni makubaliano tuliokaa kwenye kikao bado, lakini hapo tayari panajengwa. Basi tuliandikwa majina sisi ambao tunahoji hoji, tukaenda tukatishwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwa upande wake, raia huyo kutoka nchini Afrika Kusini amemwambia mkuu wa mkoa wa Pwani kwamba amefuata taratibu zote za kununua eneo hilo na kupata baraka kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia kitengo cha Malikale na tayari amepatiwa hati miliki ya eneo hilo.
Kwa hivyo pande ya moja tuliloanza zamani hiyo 93 94 ni upande huu hadi hapo ndani tuna hati ya miliki.
Akizungumzia sakata hilo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesitisha zoezi la ukarabati unaofanywa na raia huyo wa kigeni katika jengo la kihistoria ambalo anatarajia kuligeuza kuwa hoteli ya kitalii.
Nitaunda timu ya wataalamu wakijumuisha wataalamu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini nitaongea pia, nitamshirikisha na waziri wa maliasili na utalii, sababu hili ndio ni eneo lake, kupitia idara ya mali kale, pamoja na waziri wa ardhi ambaye watu wake wametoa hati. Wataalamu wale waje waangalie uhalali wa kummilikisha mtu binafsi eneo ambalo pia lina mali ya serikali. Ndio hao ni watu wa ardhi, watu wa maliasili na utalii kupitia idara ya mali kale wametoa hati miliki ekari 3.72, lakini ndani ya hati ile kuna eneo la kihistoria la Chole. Je, ni halali? Ni haki? La pili, na nimemwambia yeye pale, pamoja na kazi nzuri ambazo unaendelea nazo, umezungumza mambo, umejenga hiki, umejenga hiki, lakini nimemwagiza kwamba kwa sababu sasa kuna mgogoro hapa wa jambo hili, sasa asimame kuendelea na ukarabati wa jengo lile.
Joseph Chewale, TBC, Mafia, Pwani.